Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mutabiina alkiram, pamoja tena na An-Nusra TV tuko hapa, tumekuja moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Sheikh Zuberi Uthman. Tumefika hapa, ndio bado tunafika kwa sasa. Tuingie kwa pamoja tuone kama shekhe tutamuona, tuzungumze mawili matatu pamoja. Naam.
Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu ni wa Kiislamu, kama mnavyomuona shekhe hapo, tumemkuta nyumbani kwake.
Karibuni mashekhe, karibuni.
Tumemkuta shekhe huyu hapa, mashallah, yuko anasoma kwenye maktaba yake hii hapa. Nadhani naona kameramani ana shuti hapa, mnaiona. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam, karibuni mashekhe, karibuni sana, karibu sana, karibu shekhe.
Vipi hali shekhe? Kwema? Bwana, samahani kwa kukuja ghafla nyumbani kwako.
Karibu, hapa ni nyumbani, hakuna shida.
Wala hakuna shida. Haya, tunaweza tukakaa.
Sisi ni watumishi wenu mashekhe, jisikieni huru kwa sababu kazi yetu ni kwa ajili yenu nyie.
Mashallah, mashallah. Sawa sawa, tunashukuru sana. Mashallah, tunashukuru sana Sheikh.
Karibu shekhe.
Naam. Na wale ambao wanatufata katika TV An-Nusra, tuko pamoja na Sheikh, tumefika hapa nyumbani kwake. Nadhani Sheikh mnamuona, tumemkuta akiwa anapekua pekua kama kawaida ya mashekhe kupekua pekua ili waweze kuwafikishia Waislamu mawili matatu yale ambao yatawafaa duniani na huko mbele akhera. Kwa hiyo Sheikh, tumefika hapa nyumbani kwako, tumekuja ili tuweze kuzungumza na wewe mawili matatu kwa ajili ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Naam Sheikh, narudi tena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam.
Niseme kwa kweli karibuni sana, karibuni sana, na nashukuru sana kunifanyia ziara ya surprise kama vile hii, na wala kwa kweli si tija wala haini kosti, bali ninafurahi kwa sababu sisi ni watumishi wenu. Karibuni sana majumbani kwetu, na hasa mnapokuja kupata faida ya kile ambacho kitakachokuwa ni kwa minajili ya akhira yenu. Naam.
Mashallah, tunashukuru sana Sheikh, tumefurahi sana kwa upokezi ambao uliotupa. Tumeshukuru sana na tumefurahi kabisa, mfano mwema kabisa. Hata wengine pia watizame kwa mapokezi kama haya tunapowatafuta mashehe pia vile vile waweze kuwa wanatupa nafasi, kwa sababu Waislamu wana mengi ya kukuulizeni na wana mengi ya wanataka kujua kutoka kwenu nyinyi mashehe. Na pia vile vile huna uwezo wa kukutana na ulimwengu mzima wale ambao mnafahamiana, isipokuwa tuwatumia vyombo vya habari ili kuweza kukufikieni mashehe na kuweza kuyachukua yale machache ambayo tumeyatoa huko mjini miongoni mwa maswali ambayo watu wanataka kuwafikishia mashehe, ili tuweze kupata mawili matatu na wengi wapitie katika njia hii rahisi katika kujua yale ambayo yanayoendelea kuhusu Uislamu wetu. Ndugu zangu wa Kiislamu, sitaki kuzungumza mengi, tunaanza kwanza na utambulisho wa Sheikh. Sheikh aweze kujitambulisha kwa ufupi zaidi. Naam Sheikh.
Naam, kwa ufupi ni kwamba mimi naitwa Sheikh Bizimana Zubair, ni mwanasheria, nimetakharaj katika kitivo cha sheria cha mji mkuu Riyadhi, Almamlakatu Alarabiyati Alsaudiya, Jamiatu Limami Muhammad ibn Saudini Alislamia, na ni mwanaharakati wa da'wa nchini Burundi na nje ya nchi ya Burundi, bimaana ni mwanaharakati wa da'wa kote duniani. Kadhalika ni baba wa watoto 10 na mke mmoja. Naam.
Mashallah, tunashukuru Sheikh kwa utambulisho wako mfupi. Naam Sheikh, mazingira haya tumeyaona mashaallah. Unaona aje, je, yanayobaki katika mazungumzo yetu tuendelee hapa au kuna sehemu nyingine ambayo ni mahususu ambayo huwa unazungumzia wewe Sheikh?
Kwa kweli kwa kuwa ni mara ya kwanza na surprise ambayo imefanyika, itakuwa ni bora zaidi kwa sababu hata maandalizi hayakuwepo. Itakuwa vizuri kama tukienda sehemu za hewa kama uani huko, tuongee sehemu ambapo kutakuwa hata na mwanga na hata sauti inaweza ikafika vizuri zaidi. Itakuwa ni bora zaidi tujielekeze uani ili tuende tukapate mengi zaidi insha Allah, na huku tukipata hewa.
Naam. Mashallah, naam Sheikh wetu, tulikuwa tunaomba sasa uweze kutuelekeza sehemu hiyo tupeleke ili tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusu yote ambayo tulikuja nayo leo.
Naam.
Mashallah, tunaendelea na hii interview pamoja na Sheikh Bizimana Zuberi Uthmani kwa jina maarufu Zuberi Madada, wale ambao wanaomfahamu. Masha Allah, shekhe wetu huyu hapa tuko naye leo, ameweza kutupa nafasi ya kuzungumza mawili matatu pamoja na shekh. Nadhani tayari kashatukaribisha hapa uwani kwake. Tumeona mandhari nzuri, masha Allah, pamependeza, kuna matunda kidogo, mahembe kidogo. Naam shekh, haya mahembe tunaweza tukatoka tena mawili matatu.
Sheikh, karibuni. Haya ni kwa ajili ya Waislamu na familia kwa ujumla.
Naam. Mashallah, mashallah, tunafurahi sana kwa hilo, tunafurahi sana kwa mapokezi yako ambayo umetupa shekhe wetu. Naam shekhe, hapa nyumbani kwako ni mji gani?
Hapa tupo ni Kanyosha, sehemu za Gisio.
Na mashallah, nadhani wale ambao walikuwa hawapajui kwa shekhe mmepasikia Kanyosha, bimaana Gisio. Sawa sawa, mashallah, mashallah taala. Naam shekhe wetu, tulikuwa tunapendelea uweze kutuambia kidogo kwa ufupi historia yako ya da'wa, lini umeanza masala hii kazi ya da'wa, una miaka mingapi katika uwanja wa da'wa, na ni changamoto gani ambazo umekutana nazo katika kazi zako za da'wa?
Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ninashahidia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa kweli niseme kwamba da'wa yangu nimeianza nikiwa na miaka 9. Nilikuwa na miaka 9, nilikuwa ni mwanafunzi ambaye ninasoma.
Masha
Kwanza nilianzia Madrasatul Hussein, pale nikafika hadi somo la 6, na baadaye nikaenda Madrasatul Tahdhib ambayo inapatikana Buza barabara 3 msikitini, na hapo ndipo nilipoanza da'wa rasmi nikiwa mtoto wa miaka 9.
Mashallah.
Na labda mtu vipi ulifanya da'wa ukiwa mtoto wa miaka 9? Bi maana hapo ndipo nilianza kujihusisha na mambo ya misikiti na nikawa muadhini katika umri huo.
Naam, naam, naam.
Hapo nikiwa ninasoma Bwiza barabara ya 3, na baada ya kumaliza nikajielekeza katika Markazu Thaqafa Alislamia ambayo inapatikana Asiatiki hapo. Hapo ndipo niliposoma mpaka nikapata cheti cha kumaliza thanawia, na hivyo na wakati huo ndipo niliainiwa kuwa imam katika msikiti wa barabara pili Buyenzi. Tukaendelea hivyo na baadaye tukawa tumemaliza, tukaendelea na kazi sasa ya da'wa, kufanya da'wa barabarani, kwa sababu sisi ni watu ambao tulianzisha kabisa rasmi da'wa za barabarani baada ya kuona kama Jasmini kwa wakati ule wa Jasmini, kwa wale ambao wanaikumbuka Jasmini, Shani, Misondo, Mizuka. Kwa hiyo alhamdulillah, pamoja na mzee wetu ambaye Mungu amrehemu amweke mahala pema, Sheikh Yusuf Mahmud, ambaye alipiga vita hivyo vitu, na baadaye tukaibuka na sisi kusaidizana na mzee wetu kufanya hiyo kazi, na hasa tukaanza dawa za barabarani. Na tulipoona kama Jasmini ilikuwa ni kitengo ambacho kina bezi sana kwenye maharusi, basi tukaanzisha tena sisi. Hawa ndio tulikuwa wa kwanza tukiongozwa na mzee wetu Sheikh Abdul Jabbar Ramadhani ambaye alianzisha sera za kuanza mawaidha ya harusini. Ilikuwa ni sisi ndio tulianza hicho kitu tukiongozwa na Sheikh Abdul Jabbar Ramadhani. Basi tukaanza mabarabarani, tukawa tunawakuta watu majumbani kwao. Kwa kweli alhamdulillah tulienda hivyo hadi tulipobahatikiwa kupata scholarship na kuelekea katika nchi ya Arabia Saudi ya Al-Mamlakatul Arabia Saudia kwa minajili ya kwenda kujiendeleza na shule. Na hata hivyo hatukuacha kufanya kazi hiyo, tuliendelea tunafanya kazi hizo kama vile tulivyokuwa kabla ya hapo. Tulitumika Ngozi, kabla ya hapo tulikwenda kusomesha kufanya dawa Makamba, na baadaye tukawa ni maimamu na makhatibu katika msikiti wa barabara 7. Na hapo ndipo tulipopata kwenda kusoma, ndipo tuliachana na mambo kwanza ya misikiti tukaendelea na masomo. Lakini pamoja na hivyo haikutufanya sisi turudie nyuma, bali ndivyo nguvu ilivyozidi. Bi maana kadiri elimu ilivyokuwa inakwenda inapanda, ndivyo nguvu ya dawa ilivyokuwa inakwenda inazidi, kiasi ambacho alhamdulillah tukaendelea kueneza dawa zetu katika nchi ya Burundi hadi tulipopata fursa za kuanza sasa kutoka nje ya nchi ya Burundi. Na kwa sasa sisi ni watu ambao masha Allah tunajitahidi kuifanya dawa kwa mustawa wa nchi nzima ya Burundi na hata kote ulimwenguni.
Na mashallah, tunashukuru sana shekhe wetu kwa kuweza kutupa mawili matatu labda kutokana na historia ya yale ambayo uliyapitia emo katika kazi hii ya da'wa, katika hii harakati ya da'wa. Kwa hiyo shekhe, tulikuwa tunataka tujue ni zipi labda changamoto, labda mitihani ambayo inapitia katika mambo kama haya, na ni upi utofauti ambao unapatikana na kwa kati, yani tofauti baina ya da'wa ya sasa hivi na da'wa ambayo ilikuwepo zamani wakati pindi mnaanza.
Kwa kweli kwanza tuseme tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Changamoto ambazo tulizokutana nyakati hizo Kwanza tulikuwa tukipingwa na Waislamu ambao ni Waislamu wenzetu, walitupinga wakaonesha kama tumeanzisha jambo la ajabu, na si hayo, na hata baadhi ya mashehe kwa wakati huo, shekhe walikuwa wanatupinga kiasi ambacho wanafikia kusema vijana gani wanafanya dawa ambao hawajasoma. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka ilifikia tunaambia mashehe sisi si kwamba maanake sisi tunaendelea tunasoma, tunawafateni, mpaka tukaamua kusema basi mashehe tunaomba tufungue sehemu mje mtusomeshe. Lakini naweza nikakueleza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kile kikosi chote ambacho kilikuwa wakati ule sasa ni mashehe ambao walikwenda kufanya nini? Kusoma nje na wakarudi hali ya kuwa ni mashehe. Kwa wakati huo tulipigwa vita, vijana hawajasoma, hawajafanya nini? Wanashindwa kutuombea dua tusome, elimu zizidi, au kwa wale ambao tutakayokosea watukosoe, tuyaache au tuyarekebishe, basi ikawa ni kashfa. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaposema wanazungumza Waswahili, palipo nia hapakosi njia. Alhamdulillah, ndio kile kikosi chote ambacho ni kina Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Abdul Shakur, Sheikh Abdul Juma, Sheikh Misigaro, kina Sheikh Misigaro, kina Sheikh Ilyasi.
Naam.
Mashani hawa vijana wote chipkizi ambao mashallah wote wapo ni ambao wakina Sheikh Abdul Hamid. Alhamdulillah walikuwa katika kikosi hicho, katika kikundi hicho cha da'wa ambacho tulichokianzisha sisi, na tunamshukuru Rabbul Izzati wal Jalal. Na sasa alhamdulillah wengi wetu ni mashekhe. Kile ambacho walichokuwa nakikusudia wao kwamba ushehe ati ni kupata lisansi, ati ushehe ni kupata makaratasi, lakini sisi hatukuwa na fikra hizo, na mpaka sasa hizo fikra sisi hatuna, bali ushehe ni elimu japo iwe ndogo, lakini uifikishe na watu wapate faida. Huo ndio ushehe. Ushehe si jamani, nazungumza nasema ushehe sio lisanse, ushehe sio doktora, ushehe sio majesteri. Ushehe ni elimu ingawaje iwe ndogo, lakini watu waipatie faida na we mwenyewe uwe kiegezo katika kile ulichokisoma. Leo unakutana baadhi ya watu eti kisa ni lisansie, ye mwenyewe maadili mazuri hana, hafanyi dawa, basi ndo anaitwa shekhe, ameheshimika kisha karatasi. Ushehe sio karatasi. Ushehe ni kupata ilmu, na ile ilmu ambayo utakayokuwa imeipata ijapokuwa iwe ni ndogo, lakini hakikisha kwamba ndugu zako Waislamu wamepata faida juu ya hilo. Naam.
Na mashallah, nadhani ndugu zangu ni watazamaji, mmesikia shekhe amezungumza ya kuwa ushehe sio karatasi, bali ushehe ni kile ambacho kiko kichwani na kinanufaisha jamii na Waislamu wote kwa ujumla. Kwa hiyo shekhe, tulikuwa tunataka tukuulize kitu gani kifanyike kwa sasa ili maendeleo ya dawa katika nchi yetu ya Burundi yapatikane.
Naam. Kwa kweli nirudi tena kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilinifanya katika kutembea na kufanya dawa nje ya nchi ya Burundi, Nairobi, Mombasa, Dar es Salaam, Uganda, Kampala, sehemu zote hizo ambazo tumezitembea kwa minajili ya kufanya dawa, kweli ilitufunza tukaona kwamba bado tuko nyuma katika nchi ya Burundi. Na hasa kitu ambacho kinachoturudisha nyuma, Waislamu hamtaki kutuunga mkono, mashehe zenu, waalimu zenu, maimamu zenu hamtaki kutuunga mkono. Nilichunguza hali ambayo ilipelekea dawa za wenzetu kuonekana zinapanda mpaka mashehe zao wakaonekana wanajulikana na kutambulika sana zaidi, manake ni wale watu wao, waumini wao kuwaunga mkono juu ya kile ambacho wanachokifanya kama dawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe, sisi hatuungi mkono, badala ya kuungwa mkono yani maamuma zetu Waislamu ambao ndio tunategemea wawe nyuma yetu, tunaowaongoza, wanatupiga vita pa kutuunga mkono. Lakini nilivyoona mfano kama vile lile kongamano nililofanya Dar es Salaam karibuni takriban mara tatu. Walianza kongamano kwa kuanza kiingilio watu kuingia kwa franka 5,000. Watu walikuwa ni wengi mpaka wengine wanalaumu kwa nini? Wakasema acha tupandishe, labda watu watakuwa wadogo. Wakapandisha ndo wakazidi kuwa wengi. Maana hiyo yote ni dalili ya kuona ni jinsi gani wanakwenda wanaunga mkono jambo hilo. Lakini leo katika nchi ya Burundi tuseme ya kwamba sisi tunaanzisha kongamano tunahitaji kiingilio franka 5,000, shekhe tutatukana. Mashehe wezi, mlishagaona dawa ya hivyo nini? Mnachoomba Waislamu ni kutupa nguvu kwa mali zenu na fikra zenu. Haijafikia hata siku moja muumini kuja akamuona shekhe, tufanye nini ili tufanye tuendeleze dawa. Shekhe, mimi nimeona maajabu ndugu zangu mashehe wenzangu ambao tulikusanyika katika nchi ya Kenya Mombasa, tumekusanyika mashehe. Inaonyesha ni jinsi gani baadhi ya mashehe waliinuka, kwa sababu mtu tu yeye hakusoma shekhe, yeye hakusoma, yani anahitaji na yeye afanye dawa na hakusoma, Anaamua kujitolea yeye kama yeye. Shekhe, fanya mipangilio yako kuhusu dawa, tufanye aje? Shekhe anasema sasa mimi ninachokitaka we andaa gari. Mtu anaandaa gari. E bana, tunataka sasa tutembee mfano Kenya nzima au nusu ya Kenya au Nairobi kwa ajili tu ya kwenda kufanya dawa. Lakini mtu anamuunga mkono. Yeye hakusoma, hajui kitu. Lakini fanya ni sababu gani ambazo utakazozifanya wewe ili utakapomuona labda shekhe ni mzito, labda ana uzito kutokana na majukumu, ana uzito kutokana na uwezo. Sasa mpe nguvu yule shekhe. Leo baada ya mashehe kusoma, sasa mnataka mashehe kweli watashughulika na dawa, lakini baadaye ujue kama mashehe wana mafamilia, mashehe wanahitaji kula, mashehe wanahitaji kuishi, lakini unahitaji tu kwamba shekhe ajikite tu na masala hayo, na ni lazima tutajikita na hatutoacha, na atakayetuleni Rabbul Izzati wal Jalal. Hata kama Waislamu hawakutuunga mkono, tutaendelea na hilo. Lakini tatizo ni kwamba Waislamu hawatuungi mkono. Ni kama vile mfano kile kitu kinachofanyika pale Kiange, maanake kwanza kinawakusanya vijana wa kisunna, kinawafundisha vijana sunna, kinawafundisha vijana ushehe, kinawafundisha vijana ualimu. Lakini ni Muislamu gani alishakuja kuunga mkono kile kitu pale? Bali utakutana baadhi ya watu wezi yao wanakula tu, ambapo kilikuwa ni chombo wallahi na kueleza, tungelikuwa na Waislamu wazuri, matajiri wazuri, ile Kiange isingelikuwa vile. Wangekuja wakasema wallahi, kwanza wakatoa mkono na pongezi, na niseme kwamba nawaunga mkono na ninawaombea dua hawa mashekhe zetu ambao Shekhe Ali Sompwe, Shekhe Misigaro, Shekhe Abdullahi Juma pamoja na Dr. Nasir walipokaa pamoja na wakaunga fikra ya kuanzisha kile chombo Mahadi Nur al-Islami fi Burundi. Wallahi Mungu awape umri, Mungu apanue vifua vyao, Mungu awaondolee misukosuko.
Allahumma amin.
Kile walichokifanya ni kitu kikubwa sana, kitu kinachowakusanya mashehe pamoja, kitu kinachowakusanya vijana wanaotaka kuisoma dini yao.
Amin.
Lakini sema wewe ni mmoja katika vijana wanaosoma pale, ulishamuona Muislamu gani ambaye aliishi kuja kutuunga mkono, kutupa pongezi? Tajiri anayekuja, wallahi jamani, mashehe zangu pongezeni, mmefanya kitu cha hakuna. Watu wamekaa kimya kama vile kile chombo akiwahusu nini, akili zao zilishawatuma kwamba wale inaonekana wanapata mishahara warabuni na wanakula. Jongea kwanza usikie, kama ingelikuwa mishahara, yani ingelikuwa kama Warabu kweli, mashaallah, Warabuni pia inatoa michango yake kidogo, lakini ingelikuwa kama eti Warabuni inatoa michango mikubwa kama mnavyofikiria, ile mahadi ingekuwa ni etaji, ingelikuwa ni etaji, majengo yajenge vizuri kutokana na gisi kitu ambacho kinachofanyika pale nchamana. Yani ni kwamba changamoto ambayo ipo kwamba katika kazi hizi za dawa ambazo tunazozifanya, waumini Waislamu hawatuungi mkono juu ya hilo.
Naam, shekhe wetu, tunashukuru sana katika kuzungumza yale ambayo yanayojiri katika uwanja wa dawa, na umezungumza jitihada ambazo mashehe wanaziweka katika kusogeza dawa mbele ili tupate maendeleo katika nchi yetu ya Burundi. Sasa uligusia kidogo kutokana na zile shutuma ambazo mashehe wanazipata, sijui wanakula, wezi na kadhalika. Hizi shutuma ambazo zinapatikana kutoka kwa watu kuhusu haya mambo ya kusema ya washehe wanakula au wanatumia mali za jamii katika hali ambayo sio nzuri, wewe unalizungumzia aje hili jambo?
Waislamu ndio pale pale narudia kusema kwamba mweye mko mnajumuisha mashehe. Mwe mtu akivaa tu kanzu na kofia ni shekhe, kajenga msikiti ni shekhe. Nilishawambia shekhe ni yule mtu ambaye japokuwa elimu yake itakuwa ni ndogo, lakini inafanya kazi, jamii inapata faida juu ya ile elimu. Hao ndio mashehe. Na mimi naamini mashehe wa staili hizo ambazo ninazizungumza mimi, wale ambao waliopata ilmu na ikawa inafanya kazi, wakawafundisha watu, hawana hizo sifa zenye mnazozisema. Na kama wapo, wapo, lakini wallahi nakuwapia nini wadogo, ila ninakuhakikisheni wapo baadhi ya mashehe wanaokula mali ya umma, lakini si wengi kama mnavyodhania. Kuwatikini kila shekhe, mpaka inapofikia shekhe anapojitokeza kwa kufanya kheri, basi tayari mmesha, yani tayari jina la wizi linaanza kumwandama. Umeshanisikia, mpaka inafikia kwamba wengine wanaacha kwa sababu ya kuogopa shutuma kama vile hizo. Ni kwamba ndugu zangu wa Kiislamu, tuache hicho kitu. Kama shekhe anakula mali ya umma, mjongelee, mwambie, mueleze kwa nini unafanya hivi, akueleze. Lakini pia ukumbuke kama hawa mashehe pia wanahitaji kulelewa na wao, kwa sababu wana familia, wanahitaji kuishi. Kwa hiyo tuache hizo shutuma za kukaa tu tunafikiria kama mashehe wetu wanaweza kuwa na vibaya. Tufikirie kwamba mashehe wetu wanaweza kuwa na vizuri, na itakapotokea kama vile vibaya vipo, basi tujifunze ni namna gani tunawajongelea. Ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Akaulizwa Mtume, liman ya Rasulallah, nani ambaye anastahili kufanya hiyo nasaha? Akasema lillah, Kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala, wali rasulihi, na mtume wake, wali aimmati almuslimin, pamoja na mashekhe, wa ammatihim, na Waislamu wote wanalazimika kuwa kunasihiana. Usiniokopi pamoja na ushekhe wangu ukaniokopa ukakosa kuja kuninasihi. Na mimi ninahitaji kuokolewa. Mimi ni binadamu ambaye naweza nikakosea. Sio ule ushekhe utanifanya kuwa kama vile mimi ni malaika. Nijongelee almuhimu nikaidike, lakini umenijongelea. Eti aka wale ni mashekhe ba, wale huwa waambiwi hapana. Na shekhe ambaye atakayekaidika mtoe wazi. Bwana, shekhe fulani nilimuona akafanya kadha kadha kadha, kwa kweli nimemnasia kanikaidikia. Lakini mashekhe pia mna haki ya kuwanasihi kwa kile ambacho mnachokiona kwamba kinakwenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, mashallah, tunashukuru sana shekhe wetu kwa hayo ambayo ulitupa kwa siku ya leo. Tumefaidika mengi kukutana na wewe, na hii ni miongoni mwa faida ya kukaa na mashekhe. Mashekhe ukikaa nao utafaidika, mashekhe ukikaa nao utapata nasaha mbalimbali za kimaisha na kidini na kadhalika, kwa sababu hawa ndio ambao waliyasoma yale ambayo alituachia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Naam, shekhe wangu, unazungumziaje na unaweza ukawapa nasaha ipi vijana ambao ni chipukizi wanaianza dawa siku hizi na wale ambao bado wangaliki wanasoma na kuitafuta elimu ili na wao pia waweze kuifaa jamii siku zijazo?
Naam. Kitu cha kwanza nawaomba vijana hawa wawe na nia tu nzuri. Nia nzuri kwamba ninasoma ili ile elimu nitakayoipata iende ikawafaidisha Waislamu, na sio kwa ajili ya dunia na sio kwa ajili ya karatasi. Wewe fuata kile ambacho unachosomeshwa. Alhamdulillah, unapokuwa karibu ya mashekhe waulize sana, kwa sababu kusoma ni kuuliza sana na kuwa na masaili nyingi ndani ya kichwa. Utajikuta hata unakwenda Warabuni, kwa kuwa ulikwenda tu ni kuhifadhi vile vitabu na kutafuta mapointi, elimu itaishia kwenye karatasi na wala hakuna ulichokipata. Na bali utakutana kuna baadhi ya vijana ambao wapo hapa wanawazidi elimu baadhi ya waliokwenda Warabuni. Hiyo na hakika juu ya hilo, kwa sababu tuliishi hapa, hiyo hali tuliipitia. Kuna baadhi ya mengi ambayo tulifahamu na kujua na tuliwashinda baadhi ya watu waliotangulia kwenda Warabuni, kwa sababu asili ya elimu inataka uisome na uifanyie kazi. Anza hivi, wala usitetereki kwamba ndio maana hata baadhi ya vijana ambao mimi kwa hivi sasa kule hivi sasa nina kisomo cha Mahadi Nuru Islami fi Burundi, nina kisomo hadith pamoja na alfiqh. Huwa ninawaambia vijana kwamba haya tunayoyasoma, hadithi mfano uliohifadhi, inabidi kitu utakachokifanya, nenda kawalinganie watu, nenda msikitini kaombe. Kwa hii hadithi ambayo tayari umekusha hifadhi, umefasiriwa na shekhe, amekupa sharhi yake, nenda kaisome mbele ya watu, waambie ulivyoisikia. Na hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba. Maana hakikisha kwamba unasoma na uko unafanya dawa. Na ndio maana sisi tulifaulu, kwa sababu tulisoma na tukawa tunafanya dawa, na huu ni ufaulu uliokuwa mkubwa. Nao yani naweza nikwambia mashekhe wote ambao mnaowaona mbele yenu wote ni wale mashekhe ambao walikuwa wanasoma na wanafanya dawa. Wanasoma kuanzia kina Sheikh Ali Sompo, kina Dr. Nasa, kina Misigaro, kina Abdullahi Juma, kina Ilyasa, yani almuhimu au ni mashekhe wote wakina Sheikh Abdul Shakur. Manake walikuwa bado tuko wadogo, tunasoma na tunafanya dawa, tunasoma, tukipokea tunafikisha, tukipokea tunafikisha, mpaka tulivyofikia kwenda kupata elimu ya hali ya juu, na alhamdulillah tukajikuta kwamba tuko katika bahari ambayo haitofikia kwamba siku moja tuje kuzama.
Mashallah, tunashukuru sana shekhe kwa yale ambayo umetupa mawili matatu. Naam shekhe, kwa kumalizia shekhe wetu, tunaleta suala ambalo tumelitoa mtaani huko kutoka kwa Waislamu. Tumepita mitaani, tumetafutisha tafutisha, Waislamu wametuuliza hili sala, hususan watu ambao ni vijana ambao wanajitahidi katika masala ya dini na msimamo kidogo katika dini yao ya Uislamu. Tumeulizwa shekhe, tunawaambia bwana, mkifika huko muulize shekhe, kwa nini vijana wa sasa hawataki kuoa au kwa ufupi wanaokopa kuoa?
Naam. Kuna sababu mbili ambazo kidogo mimi ninaziona na huenda kuna nyingi ambazo wenzangu wanaziona na Waislamu wengine wa kawaida wanaoziona kuliko mimi. Mimi niseme kwamba sababu ya kwanza ni wingi wa mahari, na sababu ya pili, vijana wanataka kuishi vile hawakupangiwa na Mungu. Ukitaka kuishi vile kupangiwa na Mungu, basi wewe hautokufaga umefanya jambo hilo. Kijana anajipanga kabisa, mimi mpaka nipate parcela. Unajua kama utaipataga? Na unajua kama utakufa umeipata? Mpaka niwe hivi. Unajua hicho ambacho unachojipangia utakuwa hivyo ulivyokuwa. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokusaidia, alivyokujalia kale kariski kadogo ambako ulikokapata. Wallahi Sheikh, mimi nikikwambia nilivyooa mimi Sheikh Zuberi, mpaka leo nina watoto 10 na mke wangu. Ah, subhanallah. Yani ni historia ndefu Sheikh.
Yaani kiasi ambacho hata baadhi ya watu ilifikia wanasema hao wazazi waliokwenda kumuoza huyu bwana huyu mtoto, mimi naona labda waliona kama mtoto wao atazoenga. Lakini leo mashallah, nadhani kama mnavyoona mandhari mnavyoiona nyumbani kwetu. Sasa tuko tu vizuri, tunalala, tunaamka. Hatukutegemea kama tutakuwa na maeneo kama vile haya, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulikuja kuoa, bado tunapanga Sheikh, chumba kimoja, tunapanga chumba kimoja, lakini kwa kuwa nia ni nzuri, kwa kuwa nia ni nzuri, kwa sababu thalathatu haqqun ala Allahi aunuhum, wako watu watatu ni haki kwa Mwenyezi Mungu kuwasaidia. Mmoja wao ni annakihu yuridu alafaf, ni mtu ambaye anayeoa kwa ajili ya kujiziwa na uzinifu. Lakini unapooa nia sio kujiziwa na uzinifu, unaoa tu ili uonekane na wewe umeoa, uonekane tu umejifakharisha, basi itakuwa ni shida. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akazungumzia kwamba watu wapewe wake, watu waoze, akazungumzia in yakunu fuqara yughnihimullah, hata wakiwa ni mafakiri Allah atawapa utajiri. Lakini Mungu pale akamalizia pia akasema waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihimullah, na wale ambao watakuwa hawajapata uwezo wa kuoa basi wasubiri mpaka pale atakapowapa Mwenyezi Mungu uwezo wa kuoa, na atawapa tu. Akatwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya maashara shabab, aliwaelekea vijana akamwambia man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yule ambaye yuko na uwezo, albaa bimaana ni uwezo wa nguvu za kiume pamoja na riziki ya kula, basi falyatazawwaj fa inna lahu wija, hakika katika kuoa kutampelekea kwamba macho yake kwanza yastirike, alafu itakuwa ni ukingo kwake.
Mashaallah.
Sasa kwa hiyo vijana, msiokopi swala la kuoa. Yule ukihakikisha tu kwamba ninaweza kumlisha mwanamke chakula, yani ingalao maharagi ya kirundo kwa unga wako nusu ya mahindi, unaweza kufanya hivyo kwa siku hata mara moja, basi unaweza ukaoa, kwa sababu riski hauijui inakuja vipi. Maadamu unaweza ukatafuta, sio ule ambao umelea mikono ati itakuja. Hapana, tafuta na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa tu, kwa sababu hiyo ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ameahidi kwamba huwezi ukafanya jambo la kheri kisha Mungu akakuacha hivyo.
Mashaallah, mashaallah. Tumeyapata mengi, tumefaidika mengi kwa siku ya leo. Tunaweza tukaishia hapa. Nyuma ya kamera niko na ndugu yenu Muislamu ambaye ni Uncle Idrisu, kamerameni mahiri sana ambaye anafanya kazi yake kwa ufanisi zaidi na anachangia mchango mkubwa katika hii kazi ya da'wa. Na kwenye maiki hapa ni ndugu yenu Isa Abu Mansur. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena ndugu zangu.
Asante Sheikh, tunashukuru sana.